Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Changamoto zinakukomaza akili na ili ufanikiwe lazima upitie changamoto. Exclusive kupitia Rick Media, niko na ZEYLEE, official DJ wa MBOSSO. ZEYLEE, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Fresh.
Tabasamu basi, umefunga.
Nimefunga ya.
Umefunga kweli?
Yeah, of course.
Safi sana. Leo changapi?
Kumi la mwisho.
Wewe kumi la mwisho?
Kitu kama hiko, sikumbuki, mimi nafunga tu.
Awe, hili ni kumi la pili. Mimi nimekusaidia. Ila chungu cha ngapi hapo umetudanganya hapo. Kabisa. E bana, by the way niko chuoni kwa kina DJ ZEYLEE hapa, nimekutana naye. Japokuwa kulikuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhusu hata DJ Mami kwamba e bana mimi ndo DJ niliyosoma. By the way hilo swali nitamuuliza mwishoni DJ ZEYLEE. Mambo vipi kwanza? Umeshanijibu poa eh? Yeah, okay. DJ ZEYLEE, before hujawa na hiyo AKA ZEYLEE, ulikuwa na jina lako ambalo ulipewa na wazazi. Jina lako nani?
Kwa majina little name kabisa ni Zainab Kasim Phil.
Zainab Kasim, umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar es Salaam, Ilala Amana hapo. Ila nimekulia Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa nakaa sehemu hizo the same, yani kwa wakati mmoja, ila nikaja nikaletwa tu huku yani tuna makazi yetu kabisa, tuna nyumba yetu na wazazi wangu wanaishi hapo airport hapo Machimbo ndo wanapokaa. Ila elimu yangu ya kuanzia nursery nimesoma huku Dar es Salaam, nikasoma primary hapo Olympio, nikasoma secondary Victory na nipo chuo sasa hivi hapa DSJ.
Wewe ni Mzaramo au ni Mkwere?
I mean, mtu wa Zanzibar kwetu.
Zanzibar.
Yeah.
Sasa ulivyoniambia umezaliwa Dar es Salaam nikasema huyu ni Mzaramo hapa au Mkwere huyu.
No, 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 hapana. Kwanza hapana. Au nafanania hivyo.
Amna hivyo. ZEYLEE, safari yako ya udj ilianzia wapi? Ni nani ambaye alikuinspire mpaka wewe ukaanza kuchezea chezea masahani yale manini, ma keyboard sio manini?
Yaani kwanza tokea nilivyokuwa yani unajua unavyokuwaga mdogo labda wanasemaga ukiwaga shule vitu unavyofikiriaga labda vile unamwambiaga mama mimi nataka nikija kuwa mkubwa niwe doctor. Wanasemaga tu ule ni utoto, akili ukiwa mkubwa inabadilikaga. Ila mimi nilivyokuwaga kipindi kile level fulani hivi, lakini nahisi kama ya primary hivi nilikuwa nikikaa nikisikia nyimbo kwenye redio, kipindi hicho ndo Clouds ndo inananili sana. Ukisikiza nyimbo kwenye redio labda vile DJ anavyobana beat ana loop sijui zinapigwa zile jingo, nikasema jamani, huyu hatari huyu, huyu hatari, na mimi nataka nifanye kama. Sasa najiuliza wanafanyaje? Ila vile vitu nikaja nikavitoa yani unajua, maana nikaingia chuo, unajua haya maisha yanabadilika sana. Maisha kufikiriaga kwa mwanajeshi.
Mpaka wanajeshi tena.
Nishaambiaga nyumbani mimi nataka kuwa mwanajeshi. Nikasoma, nikagomaga hadi kumalizaga shule, nataka kuwa mwanajeshi. Ukiachana na mwanajeshi, wakati niko chuo, before tota kuwa chuo, mimi nilikuwa napenda yani kujishughulisha mashughuli. Nataka yani nikishamaliza tu chuo, nataka nije kuwa na maisha yangu. Ndio nilikuwa ni mtu napenda kuwa hivyo. Kwa mimi niko tu darasa la 7 nikaanza kuingia humu Mlimani City, sijui wapi, natafuta kazi, unajua vile. Nikajaga nikafanyaga selling ice cream, hapo niko darasa la 7. Ila kaja akaniambia tunataka cheti chako, nikaja nikaacha. Nikaja nikaingia chuo. Nilivyoingia chuo, yani hata sijamaliza vizuri chuo.
Hapo unasema ulivyokuwa darasa la saba, baada ya kumaliza darasa la saba au form 4.
Hivi jamani, I'm sorry guys. Nataka nimaanishe nilivyomaliza form 4. Nilivyomaliza tu form 4 hata matokeo hayajatoka, nikaanza kuingia ndo humo ma supermarket Mlimani sio nini, tafuta kazi. Kulikuwa kuna huyo rafiki yangu anaitwa Quiz, ndio tulikuwa tunazururaga wote tunatafuta kazi sio nini. Hapo sina matokeo ya kuja kuingia chuo bado, ila natafuta kazi vile nini, vitu kama hivyo. Hapo kumbuka nishafikiria kuwa mwanajeshi, UDJ hapo tena sijaufikiria tena. Basi nikaja nikaingia chuo, nilivyoingia chuo akili tena ikaja ikabadilika. Sasa nataka kuwa mara mwanasheria, mara nataka sijui kuwa nani, journalist. Yani mimi akili yangu kitu kinachoniambia ndio iko hiko. Ila vitu vingine nikasema kusoma kwingi sana. Kwa hiyo nikaja zangu kwenye journalist huku, nikapambana nikamalizaga certificate. Mpaka nimaliza certificate sasa nikaanza kutafutaga field. Field vile natafuta kazi, unajua vile hamna. Bwana, ndo akili sasa inaanza kubadilika.
Nikasema zangu mimi nataka niwe DJ sasa hivi, like serious nataka kuwa DJ. Nikaanza kuwafuatilia wale ma DJ nilikuwa nasikiaga kipindi hicho, labda ma DJ wa French Montana. Huyo DJ wa French Montana huyo ni hatari huyo, yeah. Kuna huyo DJ ambaye ni DJ Storm. Huyo ni DJ afu ni producer wa mbele pia. Kuna kina DJ Puffy. Ma DJ wengi nilikuwa nawaangaliaga ndo nikaanza kuwafuatiliaga. Basi nikaja nikaanza interest kupenda hivyo vitu, afu nikaanza kufuatilia process tena za chuo nini. Ila kabla sijaanza hizo process za chuo, unajua mtu akishajua kwamba huyu tayari ana kitu, nikakutana sio na matapeli, sio na manani. Mimi nishaikuwa na hasa DJ, lakini nikaendaga the price hiyo wanataka kunifanyisha mabango. Basi na mimi kuna kipindi nilikuwa napendaga sana mabango, nikasema wewe hapa ndo kwenyewe hapa. Basi nikawa naamka asubuhi saa 12 nawahi na manga, nakumbuka sasa nina manga pale, nawahi mapema, siingii chuo, siingii chochote. Kwanza nakumbuka ilikuwa tumefunga chuo ndio tunahangaikia field, kwa mimi nikaacha field, nikawa naambia wanangu pale mtaani, bwana sasa mimi niende zangu kwa mchizi fulani hivi nashughulikia zangu mabango hapa sasa hivi. Soon tu mnaniona kwenye mabango tena unajua vile sana tu.
Yani mabango, yani unakaa pale kwenye bango, yani kwenye matangazo yani.
Kwa napendaga vile. Kwa nikiamka tu asubuhi asubuhi natoka mwenyewe unakaa huko mpaka jioni. Sasa mbona una vitu vingine tofauti? Unajua mtu anakupiga kalenda mara oh designer wa nguo kaondoka sasa hivi hapa. Yaani sasa hivi umechelewa, kesho njoo. Ukija nakwambia oh wewe sijui nilikupigia tu wewe hujapokea simu. Unajua zile propaganda nyingi. Yakaja ni unajua mambo yakawa mengi sana, unaona tu mwisho wa siku atakuja atanipotezea nini? Muda. Nikaja nikaachana navyo hivyo vitu. Nikaja nikakutana na huyo tapeli mwingine, huyo ndo alikuwa hatari huyo, sijaona huyo. Yaani mtu anakupa mipango ya mbele na kati mtu hujai, yani nilikuwa naambia sasa mimi nataka kuwa DJ sijui, akaniambia ni usijali kabisa. Sasa umeona pale Channel 5 pale kuna nafasi ya kazi pale ipo, ila nataka nikupeleke ukasome, wanakutrain wenyewe, wanakupa na kazi pale pale. Jamani. Sasa unajua niko na chike cha ubongo, mbona hichi kitu hakipo? Yaani wanakutrain, wanakupa na kazi, ila unajua tena kipindi kile mtu tena, unaona wewe, huyu ndo akumganda huyu. Basi kile ukipiga simu sasa, bro vipi ile issue? Amna no, usijali tunakuhangaikia laptop sasa hivi, external nayo. Mimi sina external. Basi usijali external nini, kila kitu wewe fresh unapata. Basi siku zinazidi kwenda tu. Mbona bro hivi hivi na hivi? Amna, ndo tunafuatilia. Sema wewe umezingua. Hujazingua wewe, ila mwisho wa siku unakuja kwambia wewe umezingua. Nikaja nikaona mchizi naye huyu mieyusho. Nikaja sasa mwenyewe ndo nikaanza kufuatilia process mpaka ndo nikapata chuo kwa Ali B Simba Scratch. Nikaja nikamtafuta bro akaniambia ya gharama zetu zipo hivi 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 hivi. Ila hapo the first time nishasomaga, nishafundishwaga na mwalimu wangu wa kwanza alikuwaga Felu. Alishanifundishaga ya DJ Felu alishanifundishaga yule, mambo yakawaga mengi mengi.
DJ Feru.
Tukaja pia nikapiga chini, nikaja nikaanza kusoma chuo. Chuo ndo nikakutana na hapo Simba Scratch, nikaanza masomo yangu tena ya UDJ, nikasoma miezi yangu 5. Hapo kidogo changamoto hazikuwa nyingi kwa sababu si unajua tunalipa ada. Kwa ni the way tuwe mwenyewe. Ila changamoto zikaja za pale sasa unataka kujua kitu. Yaani maana huwezi ukaa eti siku zote upo sehemu ile ya practice. Lazima uende sehemu ambayo unataka kujiona kwamba mimi am the best sasa hivi. Ikabidi nitoke pale chuo niwe naenda vile labda clubs sijui wapi, unaanza kutafuta ma connection. Kwa mimi nikanazula sana ma club, mishakesha sana huko. Unaenda huko unapiga mziki, hujui kwanza unarudije, kwanza ulivyoenda yenyewe hujui umeendaje, hujui unarudije. Ukifika pale watu maneno mengi. Sasa wewe
Na klabu uko unaenda unapiga unapewa pesa au inakuwaje?
bro unazijua? Nikikwambia tu tumekesha patupu. Hapana, kwa kweli ndo hizo, yani ndo maisha hicho kipindi.
Ila tu ulikuwa unapambania ndoto yako.
Ya, mimi niko naamini ipo siku nitakuja kwa the best, nitakuja kujulikana, yani nitakuja kuonekana kwenye jamii tena, kuna mtu jamani. Ya, nilikuwa na wish hivyo ipo siku. Ila nilikuwa naenda nikiamini kwamba eti uwezo ukawa unataka kitu eti kawa nakupigania mtu mwingine, hangaikia we mwenyewe. Ya, kwa nikawa nafanya hivyo. Nikaenda huko, nikawa naendaga na kesha kesha. Nikionaga sasa pa kueleweke ba. Ila mimi nilikuwaga mjanja. Kwa labda vile ukipiga muziki, ukipiga vizuri, unashangaa unapewa 5,000 elfu ngapi. Kwa hiyo nilikuwa sikosage la kula. Afu na mtoto wa kike tena anachangia. Basi Ikaja huku nasoma chuo sasa, nikaanzaga kutafutaga kazi. Nikasema nianze kutafuta kazi, maana mimi ndoto yangu kubwa yani ilikuwa ni kuja kupiga kwenye radio yoyote kubwa, yani radio yoyote nije kupiga. Nikamtafutaga mchizi fulani anaitwa DJ Clever ambaye alikuwa yupo Kiss FM. Nilivyokutana naye tena tukukutana, unajua tena na mambo ya Instagram tena haya, napitia pitia pale naona huyu mbona kama yupo Kiss FM. Sikuwa na ndoto sana ya kwenda labda Clouds sijui wapi na wapi, kwa sababu niliamini ipo siku nitakuja tu nitafika. Kwa nikasema hapa hapa Kiss FM, hapa hapa pazuri hapa. Kaja nikamtafuta yule mchizi akaja akaniambia, ZEYLEE, sasa sijui na nini, basi haina shida. Kuna siku ya kwanza alikuwa kama ameni clash hivi, nikaja nikapotezea. Nikakaa kimya mwenyewe, maana unajua mimi sio mtu sana wa kupenda kumcheck mtu ile. Unajua mwingine anaweza kafikiria unaenda check sana, semaje ataniambia nini, ananitaka, unajua vitu kama vile. Kwa mimi sio mtu sana kumtafuta mtu, mpaka mtu nikamtafuta, nikaamini hapa kuna kitu. Nikaja kuna siku akaja akanipigia simu. Zee, uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Njoo basi hapa Kiss FM uwahi kabla sijaingia kwenye kipindi. Nikamwambia poa poa. Basi unaambiwa kwanza nikachelewa. Pururu, nimefika pale nakuta watu tayari ndio hapo kwenye kipindi, sijui maana pale kipindi kilikuwa kinaanzaga saa 4 kitu kama hiko. Pale nakuta watu tayari wapo kwenye kipindi. Nilivyofika nimekaa pale sasa nikasign, nilivyo sign kuna host pale B Press Benaizo bro wetu huyo. Ndo kaja akanipokea pale the first time, kaja nikapandisha juu akamwambia bwana huyu DJ Clever kani introduce pale huyu DJ sio karibu. Nikapiga mziki pale. Unajua the first time kwanza lazima uogope, maana mimi nilikuwa nishazoea sana kupiga club. Kwa nikaona sasa hapa leo hapo ukisikia mtu anazalilika ndo hapa. Vitu kama vile lazima vikae kichwani, kwa sijazoea. Clever akaja akaniachia mashine pale, nikapiga kidogo nikawa natetemeka kabisa, nikaambiwa wewe kwa kuwa hujazoea ila ukija hivi kila siku nini utazoea. Basi Mwenyezi Mungu kweli akasaidia, nikapewa nafasi pale, maisha yakaja kaendelea. Nikaja nikakaa miezi yangu kadhaa, ndo nikaja sasa akili tena inataka kukua, nataka ni move one place to another, nijione naendeleaje. Yeah.
Okay, safari yako mpaka kukutana na MBOSSO ilikuwaje? Yaani ilikuwaje kwaje? By the way, ulikuwa una ndoto za kufanya kazi na MBOSSO au ilitokea tu?
Ila kwanza kabla sijafanya kazi na MBOSSO, msanii ambaye nilikuwa namkubariki WCB, yani wa kwanza kusema kweli ilikuwa MBOSSO. Yani kwanza kabla hata kuingia WCB, before yuko ya moto, tokea yupo ya Moto Bendi, yani mistari yake ile, nilikuwa namfuatiliaga sana kusema kweli katika wasanii wa ya Moto Bendi wote. Kwa mpaka alivyoingia WCB nikasemaga wewe, ipo siku nitakuja kukutana naye tu. Ila sikuiweka kichwani kama nitakuja kuwa labda DJ wake sijui na nini, maana DJ wenyewe ulitokea tu. Kweli kuna kipindi sasa ndo MBOSSO ametoa nyimbo ile ya HODARI. Kuna huyu mvulana anaitwa Amani, rafiki wa MBOSSO, anajiita hivyo Instagram. Yani kwanza simjui, yani nikisema unajua nawaambia watu jamani, mashabiki pia na watu wanao hustle. Yani huyo mchizi simjui, sijawahi kumuona rafiki wa MBOSSO, yani simfahamu. Ila ni ile tu tunachat Instagram, tunachat nini, zikitokea updates ananitumia vitu kama hivyo. Kuna siku akaniambia bichu aje snap nyimbo ya MBOSSO, nikamwambia jamani, kila siku tujisnap tu tunachoka. Mwisho wa siku nimwambia dadangu yo DJ. Ananiambia hivi, afu kweli bichu unajua tuko tunaongea like kama matani tu vile. Kweli akaja akamwambia MBOSSO alikuwa yuko Zanzibar nakumbuka, akamwambia hivi basi mpe DJ namba yangu, mwambie ni text. Nikamtext MBOSSO, MBOSSO akaniambia okay DJ ZEYLEE sawa, nipo Zanzibar na shoot video ya HODARI, nikirudi nitakuita ofisini uje tuonane. Huwezi kuamini, kwanza hiyo siku naambiwa nitakuita ofisini. Nilikuwa na furaha ila ndani yake najua mwenyewe kinachonisikitisha, sina laptop, sina kitu yani sina kitu chochote, sina sijui nini na nini wala yani kitu chochote sina. Afu naambiwa akirudi inabidi tuonane ofisini. Kuna pesa yangu nilikuwa nayo kidogo, ikabidi nimconverse na mama, bwana mama hivi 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 na hivi na hivi na hivi, mimi nataka hivi hivi na hivi na hivi. Ikabidi anihangaikie, akapata pesa kidogo akaniongezea, tukaenda kutafuta laptop. Kuna mchezo fresh alikuwa na rosto zake naye mwenyewe, akaja akaniuzia ki MacBook fulani hivi, bei fulani hivi tu amazing hivi. Nikaja nikakichukua nini, MBOSSO kama kesho kutwa hivi karudi.
Kurudi akanitumia kwanza tukawa tunachati, akaniambia hivi kuna mtu atakupa maelekezo kwa usiogope, si sasa. Oh, unajua nimekaa nasubiri maelekezo siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa kitu kama Jumapili. Nilikuwa nipo ofisini Kiss FM hapo. Nimekaa kwanza usiku, kitu kama usiku nimekaa hivi naangalia chatting zangu, naona SMS ndio ambayo ilikuwa ya manager Sandra. Akanitumia SMS, mambo, nikamwambia poa. Akaniambia hivi ZEYLEE, nikamwambia ya. Akaniambia hivi nimepewa maelekezo yako na MBOSSO, utahitajika ofisini Sinza mida ya saa 8, kitu kama hiko. Nikamwambia okay sawa, haina shida. Poa poa. Nikamwambia MBOSSO amenitafuta, akaniambia sawa sawa. Nikaja nikarudi sasa ofisini. Nafika pale naambia sasa leo jamani, leo naenda zangu huko mbele mbele kidogo, najua zile. Nikawa naambia hivyo, akaniambia hivi wapi wewe? Aga basi toa taarifa. Nikamwambia sasa jamani, mimi naweza zangu ofisini kwengine huko. Poa poa. Nakumbuka siku MBOSSO aliniambia kikubwa hakikisha na nyimbo zangu zote. Nikamwambia poa poa. Nikaenda zangu ofisi ya Sinza, afu nakumbuka nilikuwa sijui kwa kupotea potea kule kidogo, japokuwa nilikuwa na bajaji ila nikapotea kidogo nini. Nafika sasa pale, unajua sasa tena walinzi tunaona kuangalia, upo na taarifa ya nani? Unajua ukienda simu za watu the first time unaonekana unaye si
Walinzi sema unakuwa unazingua sana unajua.
ya, unajua nikaweka kwanza bench, hebu tulia kwanza hapo. Kakaa pale, mimi sina wasiwasi. Najua bosi wao akija nitaingia. Basi nikakaa pale. Mara meneja akanipigia simu, alivyonipigia simu, mimi ndo nikampigia simu nikamwambia meneja nimefika niko hapa nje. Akaniambia basi sawa, ingia hapo ndani wewe waambie hivi hivi. Nikaingia kweli, nikakaa kwa reception, nikakaa, mara meneja akaja, tukakaa tunamsubiri zetu MBOSSO. Tumechill, mara MBOSSO ndo akaja pale. Akaanza kunipa sasa maelekezo, akaniambia sasa hapa kwamba hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Ila akaniambia tu hapa interview hapa itakuwa uongo. Ila interview yako, the first interview utaenda kuifanya ukiwa wapi? Zanzibar kwenye show yangu. Yaani kwa tunaanza interview Zanzibar. Nikamwambia sawa sawa, umejipanga? Nikamwambia hivi, haya poa poa. Kweli tukaanza process nini, ndo tukasafiri kipindi kile, ndo ikawa the first time, ndo tukasafiri na MBOSSO. Ndo kama ndo tumeanza kazi, japokuwa ndo ilikuwa ndo interview ya kwanza. Tukaenda zetu Zanzibar bwana. Tukafika Zanzibar. Kufika Zanzibar tuli spend kidogo, lakini unajua mtu unaanza kufikiria kile kitu kilichokupeleka pale kwamba mimi hapa kimenileta interview. Unajua stress sasa zikawa nyingi, nawaza vipi jamani hiyo interview itakuwaje, sijazoea unajua vile. Afu MBOSSO ni msanii mkubwa sana. Ukimzungumzia MBOSSO unamzungumzia msanii ambaye anajulikana nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania. Kweli nikaanza sasa kwanza nikawa na unajua nikawa nafikiria kwanza vitu vingi. Nikasema jamani mimi si nitaweza mara da. Yani vitu yani vya ovyo ovyo yani. Basi MBOSSO akaniambia nyie msiogope. Maana tulikuwa wawili, mimi na videographer wetu. Ikafika time ya show ilipofika, watu ni ningekwambia watu ni wengi, yani watu ni wengi, yani watu walijaa. Yani kiasi cha kwamba sema ile sema DJ Kibi nilikuwa niko juu, kwa yani unaona viewers yote ya pale. Kwa unajua ile nikawa natetemeka pale sasa hapa jamani leo. Haya. Kweli show ikaenda, Mwenyezi Mungu akasaidia, show ikawa fresh. Yani sikufanya the best sana, ila tulijitahidi, mimi pia pamoja na videographer yetu MBOSSO akatupa chance nyingine. Ndo tukafanya next tour ambayo ndo ilikuwa Arusha, tukaenda zetu Arusha, tukarudi. Tukaenda tukazoea nini show, mwisho wa siku mpaka nimekuja nimezoea sasa hivi kwa naona ni vitu vya kawaida tu. Yeah.
Changamoto zikoje kufanya kazi na msanii kama MBOSSO?
Msanii kama MBOSSO changamoto ni kubwa jamani. Kwanza nishakwambia yule ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kama ni msanii mkubwa na wewe changamoto lazima yani zitakuwepo. Kwanza kwenye kazi yoyote lazima changamoto ziwepo. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kwa changamoto zipo, ila changamoto naziweka kama ni sehemu ya kazi. Ila changamoto ni zipo nyingi. Unaweza saa nyingine ukawa upo kwenye show unashangaa msanii wako hataelewa kama wewe labda hujazingua wewe. Kuna ile tu saa nyingine mziki tu hautoki. Labda kumbe mainjinia kule, labda si kumbe manani, ila msanii wako anaweza akajua. Sasa ukitoka kwenye show ndio utaenda kumueleza kama ni wewe au ni engineer. Haelewi. Ila Moto zipo, nashangaa tu mara speaker lili huko, mara sijui nini. Maana kama kuna show tuliendaga hiyo, hehe, Mbeya huko hatari huko, ilikuwa ni Miss Mbeya. Nipo huku juu lakini connection na msanii wangu unajua, ilikuwa inaonekana kama mimi ndo nazingua. Ilikuwa ile vipi sisikii sijui nini, unajua, ila ni vitu ambavyo vingine mimi havinihusu, ni engineer za wao wenyewe kule, maana unajua kila mtu ana nafasi yake, si ndio?
Sound engineer.
Sound engineer sijui wenyewe sauti zikaa mara kule monitor sijui hazisikiki mara sijui, unajua vitu kama hivyo. Ya, kwa ndio ilikuwa ndio vitu kama hivyo. Hizo pia ni changamoto. Huwezi ukasema ai sasa jamani ishatokea hivi mimi naacha. Ni sehemu ya kazi, lazima ujue jinsi gani utazi move. Ya, kwa changamoto ni zipo nyingi.
ZEYLEE ni female DJs. Of course ni mzuri. Yes, lazima utakuwa unakutana na changamoto za wasanii kukutongoza. Ni wasanii gani ambao walikufuata ZEYLEE hivi eh?
Jamani, kama nilivyosema mimi mtoto wa kike bwana, kutongozwa ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo yani sijui nisemaje, ila kutongozwa ni kitu cha kawaida sana. Usipotongozwa basi ujijue hauko sawa, ukajitazame mara mbili mbili, ila ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kutongozwa nimetongozwa, ila yani bwana jamani, ni vitu vya kawaida.
Ndio hivyo, ni nyuma ya pazia tu.
Ya, ni vitu vya kawaida. Yani kwanza sio vitu vya kuweka public, vitasaidia nini? Sio vitu vya kusaidia kitu. Kwa hiyo ni vipo hivyo vitu. Kwanza ni vitu vya kila siku, maana hakuna mwanamke ambaye atongozwe. Kwa siku hizi hata wanaume wenyewe siku hizi nyewe pia mnatongozwa. Kwa ni vitu vya kawaida.
By the way, ZEYLEE nimemkuta chuo na sasa hivi kuna rumors nyingi ambazo zinaendelea mtandaoni bwana. As you know kwamba kibongo bongo ma female DJs wako wachache sana. Mimi namfahamu DJ Kerry ambaye mtandaoni wanamfahamu kama Karima Story, namfahamu DJ Senyorita, namfahamu RDJ Mami, namjua na ZEYLEE official DJ wa MBOSSO. E bana, sasa kuna rumors ambazo zilikuwa zinahusiana na RDJ Mami. RDJ Mami bana, kuna interview alifanya na akafunguka vitu vingi sana kwamba hakuna female DJ mkali kama yeye, hakuna female DJ mzuri kama yeye mwenye chuchu za kusimama hivyo tu. Pia hakuna female DJ mkali kama yeye ambaye amesoma hivyo. Sasa wewe ZEYLEE ni female DJs ambaye unafanya vizuri sasa hivi. Wewe kama wewe, baada ya kusikia ile issue, wewe kama wewe ulipokeaje kwanza?
Kwanza sikuisikia ndo yani unanitaarifu. Sikogo yani unajua bwana Tanzania drama nyingi sana. Yani kwanza ukaanza kuifuatilia na hiyo Instagram, yani drama utashindwa mtu kufanya mambo yako, unaanza kuhangaika na hizo drama zao. Kwa hiyo ndo kwanza nakusikia hapo. Kwa hiyo yeye ndo akasema yeye ni nani?
Yaani wewe kusikia sasa, mimi ndo nakuambia sasa hivyo alivyosema ya RDJ Mami, hakuna DJ mzuri kama yeye, hakuna DJ amesoma kama yeye, hakuna DJ mkali kwenye mamashine yale kama yeye.
Hey. Jamani, labda tu niseme hivi. Sio vibaya kwa alivyojizungumzia yeye, huenda yeye ndo akawa anajiona hivyo. Sijui kwa sisi wengine tukawa tunamuonaje. Ila mimi naamini kila mtu ni bora kwenye nafasi yake. Sitaki kumuongelea sana huyo DJ. Kwanza yani mimi sio mtu sana kupenda hayo mambo. Kwanza sipendi, yani sipendi kwanza hayo mambo ya mitandaoni, sijui nini kama hivyo, sijui mpaka mtu anaenda kujiongelesha hivyo. Yani kwanza sikogo interest navyo. Labda tu niseme everyone's the best kwenye nafasi yake jamani. Kila mtu ana play na part yake. Unavyojiona wewe ni bora, huwezi jua kwa wengine wanakuonaje. We, no, yani haikai hivyo. Yani kila mtu ni bora kwenye nafasi yake. Mimi nikipita kuna sehemu zingine naona kawaida tu, ila kuna sehemu nikipita you are the best. Kwa hiyo yeye labda kwa mtazamo wake anavyojiona yeye, labda huko anapopita na watu labda wanaomzunguka kwamba ndo wanamuonaga hivyo. Kwa mimi I'm sure jamani, mimi naona sitaki kumuongelea, ila kikubwa tu labda nimwambie kwamba kila mtu ni bora kwenye nafasi yake, asiwe ni mtu wa hivyo. Na kama amesoma amesoma yeye. Kwa hiyo kama mimi sasa na mimi niko chuo hapa. Kwa hiyo sasa leo nataka nitangaze tena, jamani, niko chuo hapa nasoma, simfaidishi mtu. Sijui labda niseme hivyo. Ila kama anaamini is the best, basi apray kwenye part yake, kazi yake kama inampresent basi, yani aachane na mambo mengine. Sisi wengine zime tu present kazi zetu. DJ mimi ndo umenipresent mpaka nimefahamiana na sijui na watu fulani fulani fulani. Sijamkashifu mtu, sijamuongelea mtu vibaya. Kwa nini muongelee mtu vibaya? Kwanza huwezi kujua nani atakuja kukusaidia mbele yako. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kuongea hivyo kwa kweli sio kizuri, ila ajue tu kwamba everyone is the best kwenye nafasi yake, kila mtu ana play na part yake. Kama anajiona the best kwake, wengine tunamuona kawaida. Yani kazi yake kama, yani kama mimi naamini kazi yangu inanipresent vizuri, basi yani ndo hicho tu. Mimi nasoma, niko chuo, sasa vinahusiana na nini? Kama Kama alikuwa sio international sio na nini, sisi havituhusu, ni yeye mwenyewe na faida yake.
ZEYLEE katoa, ZEYLEE katoa. Una nini cha kumshauri?
Ndio hivyo, tunamshauri tu kila mtu ni bora kwenye nafasi yake, basi asipende kujiona bora yani kwa kila mtu, hapana. Sehemu nyingine atakuja kuzalilika bure.
Hatari sana. ZEYLEE, wewe ni mzuri of course. Upo kwenye mahusiano?
No, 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 no.
Kwa nini?
Ndo mambo tunayosema sasa. Niko single. Na public tena kwamba sasa mimi na mahusiano inasaidia nini? Inasaidia kitu. Niko single.
Kwa hiyo hutaki kuweka vitu vyako wazi.
Kwanza mimi sipendi yani mambo yangu eti yawe private kwa yani yawe public kwamba kila mtu sasa afahamu. Kuna maisha ya Instagram afu kuna maisha ya kawaida. Na hivi sasa hivi mimi nikaposti zangu Instagram kwamba mimi sasa hivi hapa nipo zangu KFC. Kumbe ukija unanikuta nimekaa zangu chuo. Kumbe ile ni posti tu ambayo yani siku hizi mtu anadanganyika na unajua mtu anaweza akakununia tu labda mtu ka comment kwa mwenzi labda kikopa sijui nini, eti kile kikopa kinaweza kikakatanisha mahusiano yenu. Sijui unanielewa. Ila kiuhalisia labda kama mtu si mimi na type hivi labda na type na mtu nacheka. Kumbe ukija huku nimenuna. Kiuhalisia mimi nimenuna, ila mtu utakuta tu kiemoji kile atataka kupanic sijui. Yani hivyo vitu hivyo bwana, hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa mimi I take it easy.
Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kukizungumza leo hii nakupa nafasi kupitia Rick Media uzungumzie?
Kwanza cha kwanza nawapenda sana mashabiki zangu, waendelea kutusupport, kunisupport mimi pamoja na timu yangu kwa ujumla. Pia nataka niwaambie wasinione nipo kimya jamani. Nawaandalia vitu vizuri after Ramadhani, nahisi kuna vitu vingi sana vinakuja mbeleni hapo. Kwa wanasemaga vitu vizuri havitakagi haraka. Kwa waendelee, yani waendelee kutulia, wawe na subira jamani, vitu vizuri vinakuja. Yeah.
Ciao.